Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nipige story kidogo na legend huyo, kama mnavyomuona mbele yako ni producer mahiri kweli kweli ambaye alikimbiza game na baadaye akastaafu, bwana Master J, na leo atazungumza mambo mengi kweli kweli kwenye PTV Tanzania. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba endelea kucheki hapo full interview na Master J ndani ya PTV Tanzania. Tuenzetu hapo. Sasa bro, uzeeki bwana.
Kweli hapa niliko viungo vinauma.
Ah, bwana we.
Chumvi za kutosha. Nimezeeka 51, mwaka huu 52.
Okay.
Yeah.
Harakati zinasemaje?
Tumeanza mwaka salama. Mimi na familia yangu wote tuna afya njema. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Tumeuona mwaka tuko tuna afya zetu, mengine tunapambana. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kiko shwari. Yeah.
Sasa umekuwa ni producer ambaye umedumu sana kulikoni bro?
Lakini sasa hivi nimestaafu.
Wewe umestaafu?
Nimestaafu tangia 2008 nimestaafu. Album ya mwisho mimi kutengeneza ilikuwa Pamoja Ndani ya Game, ambayo ilikuwa na wasanii tofauti tofauti. Ndio kulikuwa kuna madude kama Side Mnyamwezi. Alafu kulikuwa kuna Dhahabu ya Dully Sykes feature. Yaani kulikuwa kuna Mangwea, kulikuwa kuna Ray C, Q Chief, nilikusanya wasanii wengi maarufu kusema kwamba hii ndo albamu yangu kuaga. Na kweli nilifanya ile album na tangia ilikuwa 2000 mpaka ile album imetoka 2009, lakini nilianza kuifanya 2008. Kwa hiyo baada ya pale nikatafuta mtu wa kunipokea. Unajua hizi kazi using'ang'anie. Using'ang'anie, una muda wako. Ule muda ukisha unahitaji kupima kwamba okay, mimi mpaka hapa inatosha, ngoja nitafute mtu wa kwa hiyo mimi nikamtafuta nani? Makochari. Ndo pale sasa Makochari akawa associated na MJ Records. Na ilinichukua muda mpaka nimempata mtu ambaye niliona kwamba huyu ndo mtu sahihi wa kupokea kijiti. Na kusema kweli sijawahi kujutia kumwachia Mako MJ Records kwa sababu alienda kufanya mambo.
Kijiti.
Yeah, alienda kufanya mambo makubwa sana. Yeah.
Miaka mingapi umeandaa muziki kama producer?
Kwa sababu mimi nimeanza 90 na ngapi? 94. 94 ndo yani ndo kipindi hicho ndo nilianza kugonga ngoma. Yeah. Yeah, ilikuwa 94, 94 na Diplomats. Yani mimi nilianza na kikundi, sio msanii. Walikuwa wanaitwa Diplomats Saigon, pamoja na Dola Soul, kuliko kuna nani? Yani kweli nimezeeka mpaka na wasahau. Yani wale ndo waliniingiza mjini. Yeah, kwa hiyo 94 ndo ilikuwa nilitengeneza ngoma yangu ya kwanza. 2008, 2009 ndo nikaona bana, sasa ngoja nirudi kwenye degree yangu, kwa sababu kumbuka mimi nimesomea engineering mpaka chuo kikuu, mpaka chuo kikuu City University of London. Lakini nilivyorudi 96 nilipomaliza, nimehitimu chuo mwaka 1996, nikamwambia mzee, degree ulikuwa unaitaka, mama, degree ulikuwa unaitaka, hii hapa.
Okay.
Mimi naenda kufanya muziki, naenda kurekodi wale vijana ambao yani mzee aliniangalia, yani kweli unaenda kurekodi wale vijana ambao wanavaa suruali chini ya makalio.
Okay.
Katakei. Umeelewa? Alafu kipindi hicho kumbuka hamna radio.
Hamna kabisa ya.
Hamna radio ya kwanza ilikuja kuanza sijui 96 sijui. Kwa sababu ilikuwa hapa naweza ilikuwa Radio 1 na nani na ITV. Ilikuja kwanza baadaye kidogo. Kwa hiyo tulikuwa hata tuna sehemu ambayo nyimbo zetu zinaweza kupigwa. Kwa maana hiyo kulikuwa hamna hata soko. Kwa maana tulikuwa tutengenezi hela. Yaani hela ya kwanza tumeanza kutengeneza kwenye 2000, 10,000 kwa wimbo. 5,000, nilianza na 5,000.
Kurekodi wimbo moja.
5,000 kwa wimbo. Wimbo mmoja. Album nzima 50,000. Alafu album unafanyia kazi sio chini ya miezi 6. Alafu 50,000 nilikuwa naenda, yani ilikuwa nikilipwa tu hivi. Ulikuwa unalipwa yote na tulikuwa tunaimaliza kwenye bata ndani ya siku kazi ya miezi 6.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia 94 mpaka 2008, 2009 nikastaafu, nikarudi sasa kwenye, nikasema hapa ngoja sasa niende nikaangalau nikaajiriwe Nifanyie kazi degree, unajua wazazi walisha invest. Lakini nimeenda kuangalia kuajiria nilishindwa. Nilishazoea kwamba nimeshajiajiri, sio MJ Records, kampuni ya kwangu, record company ya kwangu, studio ya kwangu. So what I did is nikaanzisha kampuni ya ujenzi. Umeelewa?
Kupitia degree ile.
Ingawa mimi nilimajor kwenye electronics, lakini nilikuwa napenda sana masuala ya ujenzi. Ndo mama, actually mamangu ndo na mdogo wangu wakaniambia hivi, kwa nini usifanye hii? Kwa sababu nilikuwa nawajengea watu. Umeelewa? Nilikuwa nawajengea watu kama hobby. Akaniambia kwa nini usifanye hapa kama biashara, mbona ni unaiweza afu unaipenda? Ndo nikaanzisha kampuni ya ujenzi, ndo hiyo naendelea nayo mpaka leo. Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru.
Umekuwa ni producer ambaye hauna skendo. Imekaje hii? Na kwa muda ambao umekaa, skendo zingekuwa nyingi sana, lawama nyingi kwamba najuta kufanya kazi na MJ Record.
Malezi tu. Yaani mimi naweza nikaongea kwa upande wangu mimi, kwa jinsi mama yangu alivyonilea, yaani ni vigumu yaani nikifanya kitu nafikiria kwamba mama akisikia, akiona, afu yeye unajua kitu chochote ambacho nakifanya mimi ni reflection ya yeye, malezi yake. Umeelewa? Naheshimu sana hiyo. Sana, naheshimu sana hiyo. Kwa hiyo ndio maana unaona kwa jinsi alivyotulea, haya mambo ya scandal sijui na nini nilikuwa siwezi kufanya kabisa, siwezi kufanya.
Na nikiangalia wasanii wote wa zamani sioni wakilalamika kwamba labda tulikuwa tuna hivi na hivi upendeleo, Master J alikuwa anapendelea akienda msanii fulani basi anapewa kipaumbele kuliko sisi tunaokuja pale. Wasanii wote wa zamani hawajawahi kuzungumzia vibaya kabisa. Nakumbuka nilipiga interview na Squeeze, alizungumza kabisa kwamba
Tena huyo anaweza kaongea mengi.
Aliniambia mambo mengi sana.
Mimi na P-Funk tunashutuma moja, jamii kwenye wanasema kwamba tuliwaibia wale wasanii.
Yaani wewe Master J na P Funk Majani.
Na P-Funk, umeelewa? Haiwezekani kwamba wale wasanii sio wote, kwa asilimia kubwa ukiangalia maisha yao ni magumu sasa hivi, umeelewa? Hawana hela. Kwa hiyo shutuma ni nyingi sana. Hata wewe unatakiwa yani tunaambia kwamba mliwaibia, mliwaibia, mliwaibia.
Legend.
Lakini kumbuka kwamba mi na P-Funk, watu wanasahau kitu kimoja. Sisi tumetoka kwenye familia ziko vizuri.
Yani hapo.
Nilikuwa natafuta neno zuri. Umeelewa? Ndio maana hata nilikuwa naweza kufanya, tumeanzisha soko la mziki huku tunachaji 5,000. Umeelewa? Watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba mimi nimesomeshwa mpaka chuo kikuu Ulaya. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuko vizuri, tulishakuwa vizuri. Umeelewa?
Yani sio njaa zilikuleta huku.
Sio njaa ambayo ni basi tu ni mapenzi. Umeelewa? Naomba watu wengi wanashindwa kuelewa hicho kitu. Vile vile mimi ilikuwa nikipata pesa yangu najua nini niifanyie. Ingawa ilikuwa ni ndogo, lakini nilikuwa najua ni invest kivipi. Unaona? Ndio raha ya kuwa msomi. Ukiwa msomi unajua kabisa nini jinsi ya kupangilia maisha yako. Alafu kitu cha tatu asisahau, mimi ni Mchaga. Ukinipa 20,000 leo, baada ya mwaka usifikii bado na 20,000. Yaani hiyo ipo tu kwenye damu. Kwa hiyo mimi nikwambie leo nakupa exclusive. Mimi ndio maana unasema hata skendo hamna. Mimi nilikuwa sio mtu wa kukaa baa. Mimi nakunywa, yani kunywa pombe nilikuwa nakunywa. Kitu ambacho watu wengi hawawezi kuamini, mimi na bangi vitu viwili tofauti. Hiyo ilikuwa, lakini pombe nilikuwa nakunywa, lakini nilikuwa nakunywa nyumbani na studio. Nilikuwa sio mtu wa kukaa baa, nilikuwa sio mtu wa show show. Yaani hela yangu yote ilikuwa nikiipata ile, mzee wangu aliniambia, alinifundisha kitu hichi kimoja ambacho kimekuja kunisaidia. Usiweke hela benki ndogo. Isevu sevu, weka kwenye kiwanja. Sawa? Shamba. Kwa sababu shamba unajua ni bei rahisi. Plot ikishapimwa inakuwa ina bei kidogo. Yaani hela yangu brother huwezi kuamini, nilikuwa nikipata hela namtafuta dalali. Kuna dalali yani anakuwa anajua kabisa nikimpigia simu anatafutia kiwanja na paki na paki na nilikuja kujikuta na viwanja zaidi ya hata 60. Kwa siku moja, yani nilikuwa sijui. Sema nilikuwa nanunua mashamba alafu na vi process ili nipate hati. Umenielewa? Siku moja nimefika nimekuwa mkubwa, watoto inabidi waende chuo Ulaya nini na nini na nini. Oh, nafikiri mimi sio tajiri. Lakini nikajikuta yani kile kiwanja ambacho nilinunua milioni tuseme 2, Lakini unazungumzia huko nyuma huko nilianza zamani. Leo hii ni tuseme milioni 170, yani nakiuza nasomesha watoto. Nauza kiwanja, nanunua, yani nauza kiwanja najenga. Yani mzee wangu hiyo akiba, umeona hiyo? Yani sio kwamba mimi nilikuwa na biashara ambayo inaniingizia hela nyingi, lakini mzee wangu, may his soul rest in peace. Yani huu ushauri ulionipa, ukiwa kijana weka hela yako kwenye viwanja. Ukubwani yani ndo utakuja kushukuru kwa sababu kiwanja Bongo ambacho unanunua milioni hata 500,000 leo, baada ya miaka 20 hutaki kujua bei yake. Na hicho ndo kitu kimenisave mpaka leo. Baadaye nilipotaka mtaji kwa ajili ya biashara zangu, kusomesha watoto na kadhalika. Kwa ufupi nilikuwa nataka tu nikuonyeshe kwamba yani tofauti ya mimi na wale wasanii nilikuwa nawekeza. Umeelewa? Hicho tu. Na nilikuja kuanza biashara ya kilimo. Nilianza tena na vitunguu. Walinicheka sana watu.
Unalima vitunguu?
Kwa wakati nalima, unaona watu wananicheka, nikaanza nikawa na biashara ya daladala. Yaani nishafanya biashara nyingi sana. Umeelewa? Hiyo tu ndo tofauti. Unapokea hela, unaingiza kwenye income generating assets.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.